Wameandamana kuadhimisha siku yao, siku ya mtoto wa Afrika. Licha ya kwamba mdundo na ngoma zao unawapa tabasamu, lakini watoto hawa wana mengi mioyoni.
Sisi watoto tumekuwa wahanga wa matukio mbalimbali ya ukatili yanayotuathiri kimwili, kiakili na kisaikolojia pia. Katika miaka ya hivi karibuni, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii imesheheni taarifa za vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa watoto katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kumekuwepo na matukio ya watoto kubakwa, kulawitiwa, kupigwa, kutekelezwa, kutumikishwa kwa kazi ngumu na hata wengine kuuawa na kusababishiwa ulemavu wa kudumu. Tunaumia sana tunaposikia matukio haya na kusikitisha wanayofanyiwa watoto wenzetu.
Haya ni maadhimisho ya kumbukizi ya siku ya mtoto wa Afrika. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inasema itashirikiana na wasanii waliopo hapa nchini Tanzania kutengeneza vibonzo kama njia mojawapo ya uelimishwaji juu ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia.
Lakini jamani, msitumie sana hizi TV. Umejifungia peke yako, umeshaingia mpaka kwenye channel za ajabu, unaangalia katuni anakubembeleza, mnacheka, umemzoea, umempenda kuliko hata kumpenda Mungu. Akibadilisha tabia huyo katuni, unashindwa kurudi nyuma. Tutatengeneza mpaka katuni zetu, wasanii wanatuunga mkono, ili muwe mnaangalia hizo zenye maadili yenu. Maana mnajifungia mno, mnajificha, mnaangalia sinema mpaka saa za usiku. Hili ni jukumu lenu watoto. Ukiona wote waliokaa hapa walikuwa wanalala mapema na wanaangalia vitu vyenye afya, shetani atakuteka ubongo wako. Ulimwengu wa digitali muangalie sana, uangalie akiwepo mtu mwema.
Licha ya hatua hii, bado Dr. Dorothy Gwajima anaonesha kukerwa na ongezeko la matukio ya ukatili katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania na kusisitiza umuhimu wa kufanyiwa marekebisho sheria ili kumlinda mtoto wa kike.
Lakini pia tuna sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imefanyiwa marekebisho mwaka 2019, na sasa tunakwenda kurekebisha tena. Tunakwenda kuomba kurekebisha tena, na bunge limeshaagiza na kamati yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Nyongo hapa imeelekeza. Kuna matatizo yanatokana na yanawapata watoto, alafu unashangaa kuna vitu kwenye sheria kama vile havileti sura nzuri kwa wananchi wanaofuatilia haya mambo. Tunapeleka mapendekezo. Sasa watoto na nyie ndugu zangu, kuna watoto wabishi hawaelewi, basi mkawe wasikivu. Mkiona mnasumbuliwa nyumbani, yale mabaraza ya ulinzi na watoto kwenye mashule ambayo tunayazindua, na leo kuna kamati ya Baraza Kuu la Taifa, mtawaona hapa wakizindua miongozo. Semeni kwenye mabaraza yenu, MAUJATA sikio lao liko karibu hapo hapo. Nyumbani wamekunyanyasa, wanakwambia usiseme nitakupa pipi, nitakupeleka sijui wapi. Kataa, mwambie bani asema. Na usichelewe. Ukiona tu dalili anakushika hivi kwenye mwili wako, usikubali mwili wako ushikwe shikwe na mtu yote. Mwili wako mali yako. Kama alimaliza kukuogesha babako au mama yako ukiwa mdogo, unajitambua, jiogeshe mwenyewe.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.
Watoto wa Afrika.